Bwana Yesu asifiwe. Basi mchana huu wa leo na wasalimu kwa jina la Yesu. Ndugu wapenzi, ni kipindi kizuri cha kwenda kusikia neno la Mungu. Basi tuombe ili tupate kuendelea. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuheshimu maana wewe ni Mungu ambaye unatupenda. Umetupa kipindi kizuri kama hiki. Tunatamani sasa Bwana ukatufundishe neno lako, tukapate kulielewa na tukaelewe na mausia yako. Bariki Mungu mwanzo hata mwisho. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, leo tutazingatia katika Injili alivyo ikatibu Mathayo Mtakatifu sura ya 25 fungu la 14 hadi la 30. Ujumbe wetu, uwe mwaminifu ukazidishe. Uwe mwaminifu ukazidishe. Ndugu wapenzi, uaminifu ni sehemu muhimu katika maisha ya Mkristo, sehemu ambayo inatarajiwa katika wakili aliye mwema. Kuzidisha ni jambo linalotarajiwa kwa talanto ambazo tunajaliwa na Mungu na vipaji ambavyo tuko navyo. Mungu anatarajia tukazidishe. Ndio maana ujumbe wetu wa leo ni kuwa uwe mwaminifu ukazidishe. Katika sura ya 25 kuanzia fungu la 14 kuendelea, tunaona mfano wa mtu mmoja ambaye alichagua watumwa watatu na kuwapa mmoja talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Biblia inasema akasafiri. Aliporudi alihitaji hesabu kutoka kwao, na tunaona nafasi ambayo kila mmoja alichukua katika utendakazi wake. Uwe mwaminifu ukazidishe. Ndugu wapenzi, wapendwa hawa walipewa wote kulingana na uwezo wa kila mmoja. Angalia fungu la 15. Biblia inasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mwingine talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, kisha akasafiri. Ndugu wapenzi, mwenye mali aliwapa kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Mungu hutupa kulingana na uwezo wetu. Watumwa hawa walikuwa na uwezo kila mmoja, na kwa hivyo Mungu alitarajia, au mtumwa huyu alitarajia kwamba watazalisha ipasavyo kila mmoja. Bwana Mungu huyu, Bwana huyu ana imani kuwa watafanya biashara na watazidisha na kwamba watatoa hesabu arudipo. Aliondoka, hakuna usimamizi, anajua wanaweza. Fungu la 15b inasema alipowapa wote akasafiri. Hakuwasimamia, alitambua kuwa wanao uwezo na wanaweza kutekeleza. Ni kipindi kirefu cha changamoto cha kuendelea kuzalisha, lakini anatarajia kuwa atatenda kila mmoja kwa kadiri ya nafasi yake aliyopewa. Anarudi na alipofika anachotaka ni hesabu. Angalia fungu la 19. Biblia inasema baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akarudi na alichotaka ni kufanya hesabu na kila mmoja. Ni muhimu kujua kuwa hata kile ambacho Mungu anatujalia siku moja ataitaka na hesabu yake kwa talanta na vipaji alivyotujalia. Watumwa wawili wanaleta matokeo bora, matunda na mabadiliko. Mmoja anakuja na alichopewa hakuzidisha, hakuna mabadiliko, ila alichofanya ni uzembe na kwenda kuichimbia talanta ya bwana wake na kuizika. Anarudisha alichopewa bila kuzalisha. Ndiyo, wanazawadishwa kwa sababu ya kazi yao njema. Biblia inasema katika fungu la 21, yule aliyepewa 5 alileta zingine 5. Maneno yanayotumiwa na bwana wake ndiyo haya: vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepewa talanta 2, alipoongeza zingine 2, haya ndiyo maneno yalitumiwa fungu la 23: vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Tunaona wapendwa hawa wawili kwa kuzidisha kwa kadiri ya uwezo wao na kile walichopewa, wote matokeo yao yamefanana. Wanapongezwa kwa kazi njema na wanapata fursa ya kuingia katika furaha ya bwana wao.
Mungu hatarajii zaidi ya vile ungeweza kuleta. Anatarajia kwa kile alichokupatia uweze kuzidisha. Ni jukumu letu kupokea na kuzidisha. Walichozidisha kilibaki kuwa chao. Mungu hutaka tuzidishe kwa faida yetu wenyewe. Ukikataa ni wewe utapoteza, si Mungu, sio kanisa, sio mchungaji, ni wewe. Utapoteza nini? Amana iliyowekewa kwako. Utapoteza nafasi ya kukua baadaye, utapoteza nafasi ya utukufu kutoka kwa Mungu, utapoteza furaha ile na utabaki na uchungu na kujilaumu. Ndiyo yaliyompata mtumwa huyu wa tatu. Biblia inasema alipokuja akasema kwamba nilijua wewe, nilitambua kuwa wewe mtu mgumu, unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanto yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Haya ndiyo alikuwa mawazo yake. Lakini sikiliza yale yanayompata. Bwana wake akajibu, wewe mtumwa mbaya mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija nikaipata iliyo yangu na faida yake. Basi sasa mnyang'anyeni. Hii ndio ilikuwa matokeo ya huyu bwana mlegevu ambaye hakufanya chochote. Aliambiwa mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni aliye nazo talanta 10. Kumbe walivyo navyo watazidishiwa, na wasio hata na chochote na wanachodhani ni chao kitachukuliwa kwao. Ndugu zangu, ni muhimu sana uwe mwaminifu ukazidishe. Nataka kutaja mambo msingi katika sehemu hii ya maandiko ambayo tumeendelea kuisoma. Kwanza ni vizuri kwamba tambua kuwa Mungu anaekeza kwako amana ya thamani ya juu, lazima uweze kuithamini. Thamini amana hii ambayo Mungu anaiweka kwako, maana ni ya thamani ya juu. La pili, muamini Mungu ambaye anaekeza kwako, anajua unaweza. Acha kuona unyonge na kushindwa. Jiamini, ulichonacho kitumie kwa kuendelea kujenga ufalme wa Mungu. Anajua unaweza. Uwezo ulio ndani yako utumie kwa utukufu wake. Tatu, zidisha kile Mungu ameweka ndani yako kwa nguvu zote bila kujali makosa unayoweza kufanya. Wengine huogopa makosa wakaketi na kurudi nyuma. Usiogope makosa, inuka, simama, tembea, tenda kazi ya Mungu kwa weledi na ushupavu mwingi. Mungu anajua unaweza kuzidisha. Fanya kazi hiyo na Mungu ataenda kukubariki. Nne, zidisha talanto yako kwa kupanua ufalme wa Mungu. Hii si kwa ajili ya ufalme wetu, si kwa faida ya mtu mwingine, ni kwa faida yako, lakini kwa kuupanua ufalme wa Mungu. Tano, jitolee kwa hiari kutoa hesabu ya kazi yako. Hakikisha kuonyesha matunda ya utume wako. Hakuna mtu ambaye hufanya kazi isiyokuwa na matunda. Matunda yakipatikana, uwe tayari kuyaonyesha, uwe tayari kutoa hesabu, uwe tayari kueleza ulitekeleza kwa njia gani. Lazima uaminifu uonekane. Uwe mwaminifu, ukazidishe na ukatende kazi hiyo. Na mwisho, epuka hasara. Fahamu Mungu ana uwezo wa kukuwezesha wakati wote. Ondoa hofu, ukazidishe. Ndio maana Mungu anatuita tukaende kuitenda kazi yake kwa kadri ya uwezo anaotupatia. Mungu wa mbinguni awabariki tunapozingatia ujumbe huu. Ndugu yangu, nataka nikusihi na nikuombe uwe mwaminifu, ukazidishe kile ambacho Mungu amekupatia. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuheshimu na kukushukuru kwa maandiko yako matakatifu. Unatufunza mambo mazito muhimu ambayo yanatupasa kama Wakristo kipindi kama hiki. Tusaidie tuwe waaminifu na tukazidishe yale ambayo umeyapanda ndani yetu kwa kadri ya uwezo ambao unatupatia. Mwisho tukaifikie na furaha yako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.